Ameenda AU. Sasa vile tumeachwa hapa, baba hajaenda mbali. Bwana, hapa Addis Ababa tunaweza kwenda mguu. Tukiamuka tu asubuhi, kama ni mbaya Ruto ameleta Kenya ni mbaya, tutaenda hata huku tukae na baba huko. Kwani ngumu tukae na huko na yeye ndiye baba yetu. Tukitamwambia kama Kenya ni ngumu.
Yes, mambo vipi? Karibu katika Kenya Digital News. Nimefika mtaani nijue Wakenya wanasema vipi kuhusiana na masuala ya siasa hapa nchini Kenya. Kabla tuseme mengi, wacha nimtambulishe mwenzangu hapa hivi aniambie anaitwa nani. Hebu niambie unaitwa nani ndugu yangu?
Mi ni Kennedy Songasonga.
Kennedy Songasonga.
Kennedy Songasonga, ambassador bunge la wananchi.
Okay.
Lakini my original homeland ni Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward, Kamgundo location. Hapo ukifika hapo utapata mahali nilizaliwa, na hapo ndiye nitapumzika ile siku yangu kutoka kwa hii dunia, ningoje second coming of Messiah.
Okay. Sasa hivi kuna swala ambalo Wakenya wengi wanazungumzia, swala la Raila Amolo Odinga kukuwa the next African Union Commission chairperson. Na jana walipokuwa wakitoa taarifa pale ya taarifa ya Azimio, alisema kwamba tayari ameanza kampeni, na pia tukamwona Rais William Samoei Arap Ruto akizungumza na EALA MPs akasema kwamba tayari wamekubali kwamba watatoa one candidate ambaye ni Raila Amolo Odinga. Kimaoni yako, je, Raila kuenda AU itaathiri siasa ya Kenya kivipi?
Ndiyo nasema hivi, mimi ni diehard ya Raila Amolo Odinga. Hey. Guka yangu alikuwa diehard ya Raila Amolo Odinga. Akakufa kama anapigia Raila Amolo Odinga kura. Baba yangu akakufa kama anapigia Raila Amolo Odinga kura. Mamangu bado anapigia Raila Amolo Odinga kura. Mimi nikapigia Raila Amolo Odinga kura mara ngapi? Hata hii ya AU ningepewa nafasi ya kwenda kupiga kura, ningepigia bado Raila Amolo Odinga kura. Kama Mungu anaweza kuniweka president leo hii, hata next year before Raila Amolo Odinga aingie kwa debe, baba, kura yangu ingekuwa Raila Amolo Odinga. Hey, sasa vile unasema ati kuna effect. Wacha ni wewe ni Mkenya na unanihoji kama Mkenya, hata wewe najua uko na huzuni sana baba anaenda. Lakini mimi nacheka baba anaenda. Wacha baba aende bai. Wacha Raila Amolo Odinga baba. Hakuna baba mwingine, wale wengine ni fake. Wacha baba aende. Unaona, mimi natoanga example. Unaona hata bibi hawezi ona uzuri yako ukimpea 50, hawezi ona uzuri ya hiyo 50 kama bado unatembea uko naye kwa hiyo nyumba. Atasema baba nani, oh. We pesa kidogo kila siku, lakini ile siku utatoka kwa hiyo nyumba, hiyo mambo ya 50 sasa kuna ndiye taona hiyo uzuri ya hiyo 50 ulikuwa nampea. Saa hii sasa watu walikuwa nasema Raila Amolo Odinga ni mtu wa maandamano. Raila mpaka wakakuja wakasema Wajaluo ati president hawezi kuwa na mtu hajakatwa. Wamesema hivyo na tumenyamaza tu. For example, Moses Kuria alisema mpaka Winnie Odinga akakasirika na hiyo maneno. Mtu kama mimi Kennedy Songasonga nilikasirika na hiyo maneno juu mimi Mjaluo. Unaona? Walisema Wajaluo sisi tujakatwa. Tujafanyiwa circumcision, lakini hiyo according to mtu ameenda shule, hiyo sio culture yetu. Sisi ni River Lake Nilotes. River Lake Nilotes tulikuwa tunatoa meno hizi meno. Unaona? Na Bantus na some kama plain Nilotes. Unaona? Walikuwa nakata hiyo ngozi yao. Unaona? Na Kushites. Lakini hiyo ilikuwa culture yetu, lakini si culture yetu, sio lazima. Lakini hiyo ni matusi mbaya sana. Walisemea Raila Amolo Odinga hivyo. Wakasema baba Raila Amolo Odinga anaharibu uchumi ya Kenya. Unaona? Anaharibu uchumi ya Kenya. Hata wewe ni mtu wa media ulikuwa na post hiyo. Hey, sisi tulikuwa tunasoma. Baba anaharibu uchumi ya Kenya. Mzee awekwe kwa wheelbarrow apelekwe Bondo. Unaona? Hii wamesema Gachagua ametusi Raila mara ngapi? Anasema huyu jamaa anaharibu kila kitu. Huyo wengine wakajaribu kumpiga risasi akufe. Unaona? Lakini Mungu ni nani? Unaona? Leo hii wanasema hai baba unaenda utatuacha na nani? Utatuacha. Bwana, kila mtu ako na bibi yake, ingia kwa kitanda, zaa mtoto, anza Raila Amolo Odinga. Lakini huyu baba tunajua baba moja, anaenda na ameshaenda. Baba ameenda. Ni kama mtu wewe, watu wamefanya mtihani, umepata E. Unaona? Umeandikiwa repeat. Na mwenzako huyo alikuwa hata kama ni girlfriend yako. Girlfriend yako amepita KCSE, anaenda kujoin campus. Wewe rudi, urudie form 4. Amekuacha. Hakuna mahali tena utapatana kwa maisha, lakini amesha kwa side education. Baba politics yake imeshashinda Kenya. Wa Kenya ni sisi tunapenda ukabila. Unapiga kura kulingana na tribe yako.
Unaona? Unapiga kura kulingana na mtu amekupea nini. Lakini huwezi kuangalia future iko wapi. Huwezi kuangalia future ya mtoto yako, future yako na future ya mama yako, future ya bibi yako. Unaona?
Lakini sasa Raila Odinga akiondoka Kenya, ama tuseme kwamba kwa sababu kazi yake itakuwa ina mambo mengi zaidi, atakuwa anashughulikia Afrika nzima. Je, akiondoka, wewe kimaoni yako kama mfuasi wake, unadhani ni nani ambaye ana nafasi kubwa ya kuchukua nafasi ya Raila Odinga katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party?
Nasema kupata mtu atashiba hiyo shimo ya Raila Amolo Odinga ni ngumu. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni kama hata wale walikuwa wanacheza ball. Ukiangalia masaa Pele aliretire kutoka kwa national team ya Brazil. Ndio wakuja wapate mtu kama Pele. Ilikuwa ngumu sana. Lakini after that walipata watu kama Ronaldinho, wakapata watu kama Ronaldo, wakapata watu kama Rivaldo. Ndio kina Babu Owino. Unaona? Ita take time sana. Lakini hii 2027 ita take time. Lakini ndio ikifika 2032 Babu Owino atakuja hapo. Hata kama atakuja like father like son. Unasikia hapo? Oh, mimi siko hiyo kizungu mimi sikuleta. Lakini Europeans ndio walileta. Like father like what? Like father like what? Like son. Like Raila Amolo Odinga like Babu Owino. Umesikia hapo? Like Raila Amolo Odinga like Babu Owino. Juu kwa politics Babu ni mtoto ya Raila Amolo Odinga. Quality ya Babu na quality ya Raila Amolo Odinga zinafanana. Babu is a courageous man. Raila Amolo Odinga pia. Unaona? Raila Amolo Odinga ako na stand, akisema no ni no. Babu Owino sasa Babu ndiye sasa ni mbaya. Umejua Babu sasa ni mbaya. Babu sasa anasema no. Baba at least anasema no no lewi. Alafu kumbuka 27 to 207 Baba alisema no. Alikataa, walimuiba kura yake. Kivitu akatangaza Kibaki. Baba alisema no. Lakini at long last Baba akarudi akasema Kenya ni kubwa kuliko yeye. Akakubali, wakaenda kwa handshake na Kibaki. Lakini Babu atasema no ni no. Wale wanakufa wakufe, hatutakufa wote, kuna wengine watabaki. Sasa unasikia hapo? It means ameshachukua karata ya Raila Amolo Odinga, tena amempita na 1%. Yeye hata angalia Kenya ni kubwa kuliko yeye. No, atachukua ni hivi, iko kwa mkono, utachukua. Juu ya Kenya ni kuchukua. Sasa coming ndio 2032 fike, Babu ako pale. Like, umejua baba ni coach, ataangalia. Atampigia tu simu, Babu fanya hivi na hivi na hivi na hivi na tufaulu. Sasa
Lakini kuna wengine pia wanasema kwamba Simba Arati pia anastahili kuchukua nafasi ya baba katika chama cha ODM.
Simba Arati pia ni mwanaume. Unajua hao watu wamekuja hapo. Kuna wengine hapo kwa ODM bwana. Tuko na watu. Ukipata mtu Simba Arati yako hapa, tuko na Babu Owino ako hapa. Mimi wale watu tu wako na stand. Sitaki kuna wengine pale ni waoga baba. Nataka wanaume akisema no ni no. Kuna Simba Arati yako pale amesoma ako sawa kabisa. Kuna Babu Owino ako sawa kabisa. Kuna Edwin Sifuna ako sawa kabisa. Tuko na huyu seneta wa nini? Olekina. Hao ni watu wako sawa kabisa. Tuko na Joe ako sawa kabisa. Tuko na nani? Huyu wa Kakamega. Former governor wa Kakamega. Oparanya ako sawa. Hawa vijana wakiwekwa tu pamoja na waweke timu moja hivi itakuwa team strong. Sasa hata masaa Yesu alikuwa anaenda mbinguni, watu walilia wakasema, Mungu sasa unaenda, utatuacha na nini? Utatuacha kama wayatima? No, alijibu aje? Roho Mtakatifu itafanya nini? Itasaidia watu. Tuko na Roho Mtakatifu mpaka leo hii tukingoja Mesaya arudi. Sasa hata Raila akienda, hata acha Wakenya na watu wa Azimio kama wale ambao wamepoteza wazazi, tutaachwa kwa mkono ya Simba Arati, kwa mkono ya Babu Owino, kwa mkono ya Edwin Sifuna, kwa mkono ya hao watu wote. Tutaachwa kwa hiyo mkono. Na kwa hiyo mkono tutatengeneza nyumba moja. Umejua watoto ambaye wana wazazi wanakuanga na bidii sana. Kwa nini kwa shule kila kitu, hata wakienda kwa shamba wanapiga bidii sana, wanasema sisi hatuna wazazi, lakini one day one time tutaprove sisi pia tunaweza. Saa hii mzazi yetu Baba Raila Amolo Odinga ameenda AU. Sasa vile tumeachwa hapa, baba hajaenda mbali bwana, hapa Addis Ababa tunaweza kwenda mguu. Tukiamuka tu asubuhi, kama ni mbaya Ruto ameleta Kenya ni mbaya, tutaenda hata huku tukae na baba huko. Kwani ni ngumu tukae na huko, na yeye ndiye baba yetu. Tukitamwambia kama Kenya ni ngumu, aresign turudi huku, sisi tunaumia. Tuwezi kaa njaa na baba ako huko.
Sawa,
Tunasema watu wa Azimio tuende huko basi tukae Addis Ababa. Addis Ababa ni kubwa.
sawa, swali la mwisho. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema Tayari kuna handshake kati ya Raila Odinga na William Samoei Arap Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu walipiga picha pale wakiwa Uganda. Wewe kimaoni yako, je, unadhani kwamba Raila akifanya kazi na William Samoei Arap Ruto, je, watakuwa wale watu ambao wataumia katika sekta ya siasa ni kina nani kimaoni yako?
Mimi nasema hivi, ukishazaliwa kwa hii dunia, umewekwa tu chini, utaumia. Kuumia ni kitu ya kawaida. Hey, kuumia ni kitu ya kawaida.
Sasa wewe nani ataumia?
Alafu kitu ujue, Ruto is Island Nilot. Unasikia hapo? Bwana, tuongee hata kama watu wamesoma tu kidogo. Ruto ni Island Nilot. Raila Amolo Odinga ni River Lake Nilot. Kuna kitu imeconnect hawa wawili hivi. Unaona? Nilots wote. Nilots wote walitoka Southern Sudan. Ama ni aje? Tukikuja ndio wakagawa, we ni Island Nilot, we ni Plain Nilot, we ni River Lake Nilot. Lakini home ground ni moja. Ukisoma hiyo historia yako vizuri, River Lake Nilot, mama yao ndio sisi ndio tulikuwa, mama yetu ndio alikuwa first nini, alikuwa first lady. Followed by Island Nilot alikuwa mama ya kina Ruto. Followed by Plain Nilot ni watu wa Turkana. Baba ni ngapi? Baba ni moja. Blood is thicker than what?
That is thicker than water.
Ndio hiyo. Wale walikuwa wanasema oh, tuko nje, tuko kwa serikali. Na mimi congratulations for William Ruto. Ruto ndiye ali propose jina la Raila Amolo Odinga aende huko. Hey.
So kimaoni yako sasa hivi Raila Odinga yuko ndani ya serikali?
Na kwani ni bure? Uoni ako pale? Ako pale. Sasa kitu baba anaweza kumwambia William Ruto hivi, amwambie Wakenya wanaumia. Juu yeye ni mkubwa. Amwambie wa Ruto, Wakenya wanaumia. Angalia vile unaweza kuweka hizi bei za vitu chini. Unaona? Bei za school fee irudi chini kidogo, unaona? Alafu hizi vitu atufanyie security pia kwa hapa sawa. Sisi hatuna ubaya. Kama atafanya vile tunataka, arule hata miaka 100, lakini bei za vitu irudi chini.
Nilikuza kitu kwamba wanapofanya kazi pamoja ni kina nani, yani wale wanasiasa ambao unaona wataumia zaidi wakifanya kazi pamoja?
Bwana, hapa kwa politics kuna wengine walikuwa parasite. Hati bila kushikwa mkono hivi na Raila Amolo Odinga ananitosa uwezi. Mwanaume ni kujituma bwana. Jituma bwana. Kwanza mimi Raila Amolo Odinga, Mungu ni nani? Kuna wengine walikuwa nakaa tu hapa Nyanza, wanangoja tu hadi sisi tupigiwe kura tunaenda kufanya Raila Amolo Odinga kazi. Hadi kazi gani hata kwa parliament aongei? Eh? Kwa hajawahi beba hata mkono aseme barabara fulani kutoka area fulani hadi area fulani ni mbaya. Kutu kuna insecurity, hajawahi sema. Watu wafikiri kila mahali ni kujituma. Unaona? Saa hii baba akienda tu pale utapigiwa kura according to vile unafanya kazi kwa ground. Unasikia hapo? Kama ufanyi kazi, enda nyumbani. Kama unafanya kazi tunaangalia tu kwamba na tutakupiga kura. Unaona? Kuna wengine Nyanza wafanyi kazi, kusema tu kweli. Mtu amekaa more than hata 15 years ati MP. Kazi yake alikuwa anafuata tu ODM. Alikuwa anafuata tu ODM. Baba atasema utepe huyu jamaa tufanye naye kazi. Wafanye sasa wataumia, sikudanganyi. Hiyo swali umeuliza ni sawa. Mimi nifike 2027 babu akifaulu pale, nitaangalia tu vizuri. MP gani anafanya kazi, nitakupigia kura. Si lazima kwanza nipe mtu amesoma sana, no. So long as unajua kusoma, unaweza kuongea Kizungu na Kiswahili, enda parliament. Mimi siangalii hiyo masomo yako, mimi nataka uchape kazi bwana. Kwanza hao watu wamesoma sana bwana, wafanyangi development. Angalia Sudi. Sudi wanasemanga Sudi is a class 3, lakini ende uangalie development anapiga. Ameshinda hata hawa maloya mdomo yao ni tamu kwa parliament. Ikifika masaa ya kupitisha bill, Sudi yeye anabeba tu mkono juu, watu wanabeba. Unaona? Lakini kwa ground Sudi yako sawa kuliko wale wanasoma. Sikudanganyi. Chukua hiyo data. Wewe ni mtu wa media. Enda kwa constituency ya Sudi. Enda kwa constituency ya mtu wa Turkana. Enda hata kwa constituency ya ule jamaa wa game. Elisha, ni pua kuna Sudi amesema na amesoma kuliko Sudi. Pesa ya kazi yake ni kupora pesa ya raia, kuweka kwa akaunti yake na kukula na familia yake. Lakini Sudi anajua tu kitu moja. Mimi kwa kitabu niko pua. Unaona? Juu Sudi ni MP anafanyia wale wamesoma kazi, wamesoma sana anafanyia kazi. Wale wajasoma pia. Sasa kwa hiyo constituency ya watu wako hivi. Sasa watu wanaangalia huyu Sudi kazi yake ndiye inafanya wale wanampenda. Angekuwa afanyi kazi wangekuwa wanampiga kweli kweli, lakini kwa ground ule jamaa ni wa ngapi?
Nambari moja.
Hiyo ndio the reason why nasema walikuwa nasema hata wao Okanga kino Okanga hajasoma. Okanga atafaulu kukuwa MCA na yeye ndiye atakuwa the best performance MCA in Kenya. Sikudanganyi. Sikudanganyi. Mtu hajasoma vizuri lakini anajua kitu anafanya. Ni mzuri kuliko mtu amesoma. Sikudanganyi.
Sawa sawa.
Kama anataka masomo yake Achukue kitabu aende naye parliament. Na the same round 2027, Mungu ni nani? Baba Raila Amolo Odinga ameenda.
Sawa sawa, ni hayo ni maoni yake. Anaitwa Songasonga ambaye pia tumeweza kuzungumza naye kuhusiana na masuala ya siasa hapa nchini Kenya. Mimi ni Ojwang Odero.